Mpaka nashindwa kuelewa nianzie wapi kuhadithia. Yaani juzi hivi kama manane manane hivi. Umeona? Yaani alikuja mtu mdada tu mweusi, yaani ni kama ni kiumbe cha ajabu ajabu, umeona? Kikaniamuru kwamba nimfuate Mwajuma na nimrudie na ile mimba nikubali.
Wewe Shomi wewe.
Ngoja nimalize sasa. Bila hivyo watanifanyia kitu ambacho sijawahi kuona katika maisha yangu. Yaani watanifanyia kitu kibaya. Sasa nashindwa kuelewa ile ishi ni ndoto, lakini inanipa tena mashaka. Siku hiyo niko njiani, niko naenda kwa naniliu pale kina Junior. Umeona? Kile kiumbe kanitokea yule mdada, akanitokea tena mazingira ya kicha uchawi.
Wewe Shomi.
Akanambia ngoja basi nimalize, ngoja nimalize.
Hebu nisikilize bwana.
Alichoniambia kwamba ulizania ile issue ni ndoto, lakini kwa sasa hivi ni kweli. Tunaomba umrudie yule msichana, bila hivyo tutakufanyia kitendo ambacho hujawahi kufanyia katika maisha yako. Sasa mimi ndo nanipa mashaka ujue. Wewe unacheka ujue, issue ni serious.
Ah, hamna. Shomi. Mimi ninachokwambia kitu kimoja. Kwa hiyo hivyo vitu vinapotokea ndugu yangu, inakuwa unavyohisi wewe kwamba ni vitu vya halisia au ni ndoto. Mimi nahisi ni ndoto. Kwa sababu vitu vimepitwa na wakati sasa hivi. Hayo ni mawazo potofu. Kikubwa zaidi ambacho mimi nataka kukwambia, achana kabisa, achana kabisa na Mwajuma.
Ah.
Unajua Mwajuma kila wakati ambapo unapoamua kumweka kichwani na mawazo yako yakiamua kila wakati kwamba unamzungumzia yeye, ndio kitu ambacho kinachokujengea wewe hivyo kwamba hivi na hivi hivi na hivi, kwamba haiwezekani.
Ah. Ah.
Hayo ni mawazo tu potofu. Hivi sasa hivi inawezekana vipi dunia sasa? Inawezekana vipi? Eti inawezekana vipi? Shomari, mtu kabisa ukawa unatembea mtaani unafikiria mtu kama nguo nyeupe alafu Juma, achana naye.
Kwa nishauri nini?
Ninachokushauri mimi, achana na hizo ndoto na achana na huyo Mwajuma. Wewe mtoe kabisa kichwani. Ukimtoa kichwani utafanya mambo yako ya msingi sana. Mimi natumaini Mwajuma amekukaa kichwani na ndio maana kila wakati anapotokea kwenye kichwa chako. Na wewe unahisi kama kitu ambacho kimeumbwa na unaendelea kukiona, lakini hamna.
Ah, poa. Lakini natia mashaka sana, yaani natia mashaka.
Niamini mimi. Dunia hiyo imepitwa na wakati ndugu yangu.
Ah, poa.
Okay.
Sasa
Niambie sasa.
mimi ndo vile, ngoja niingie mtaa kwanza, si unajua kule mtaani hamna mtu.
Shomari, nimepima, vipimo vinaonyesha hauna tatizo lolote lile ambalo linakusumbua.
Sasa dokta, unavyoniambia hivyo unanichanganya. Siumwi, sina matatizo. Sasa hii nini? Bora ningezaliwa hivi ningejua kwamba mimi ndio niko hivi tangia nimezaliwa. Lakini imetokea ghafla inaonyesha hii ni matatizo dokta.
Shomi, mimi ndio dokta na mimi ndio nilokupima. Hauna tatizo lolote ambalo linakusumbua katika mwili wako. Uumwi, uko sawa, una afya nzuri tu.
Sasa ukiniambia afya njema dokta, nashindwa kukuelewa. Afya njema hii afya njema. Haya ni matatizo.
Shomi, jaribu kunielewa, mimi ndio dokta.
Kwa hiyo vipimo vyangu mimi vinaongopa? Vipimo haviongopi. Una tatizo. Una tatizo lolote?
Sasa hakuna njia hata kuyaperesheni ya kuondoa, hamna njia. Kuyakata tu.
Hapana, sisi hatufanyi hivyo katika hospitali yetu. Tukate maziwa?
Shomi. Oi Shomi. Shomari. Oya vipi Shomi?
Oya.
Vipi ndugu yangu sasa?
Fresh inakuwaje?
Fungua doa.
Unasemaje?
Ah, tangu mimi naye tukazungumza nje.
Wewe niambie unasemaje?
Nifungua mlango.
Mimi sihitaji kuonana na mtu leo.
Kuanzia leo siku zote ndugu yangu.
Ali, mbona shida kunielewa? Nimesema sihitaji kuonana na mtu siku ya leo.
Kwa hiyo unanikazia mimi leo niishie nje kwako, si ndio?
Wewe nenda tu.
Poa, wewe kaza. Kaza ndugu yangu. Lakini mimi ndugu yangu siku ya pili leo sijakuona pale saluni ukija kunitembelea. Lakini fresh.
Da? Shomi. Yaani nashangaa. Nimefanya kazi miaka 5. Kitu ambacho ninakutana nacho leo kinanishangaza. Sijawahi kukutana na kituko kama hiki. Shomi, majibu yako yanaonyesha una Ujauzito.
Dokta. Dokta unanitania dokta.
Tena wa miezi 6.
Dokta kweli.
Kweli ndio vipimo vimeonyesha hivyo. Shobi. Nini?
Hiyo inashindwa dokta.
Shobi.
Nani?
Ali.
Ingia, mlango uko wazi.
Ndugu yangu, umekuwaje? Shomi. Inakuwaje hali hii?
Ali. Unajua ndio ndugu yangu wa pekee uliobakia.
Nafahamu.
Na ndio msaada tosha kwangu.
Nalifahamu hilo ndugu.
Sasa unakuja unaanza kucheka cheka hapa na kwanza kunikejeli, unamaanisha nini?
Ndugu yangu, sio hali ya kawaida kwako. Hivi unafikiri mimi Shomari wewe nakufahamu, wewe ni mwanamume rijali tena. Tena mwanamume uliotimia kabisa mpaka umefanikiwa umemtia mtu mimba. Alafu leo hii nakukuta katika hali hii. Una hali ya kuwa kama mwenye ujauzito, una hali ya kuwa mwenye manyonyo. Alafu ni jambo la kustaajabisha. Lazima nishike kicheko kama mwanadamu.
Sasa kama sio hali ya kawaida, kwa nini usiniulize? Unaanza kucheka.
No.
Hivi kuna mtu anapenda kuwa katika hali kama hii?
Hamna anaopenda, ukizingatia hasa ni mtoto wa kiume, haiwezekani kabisa.
Sasa kwa nini usiniulize? Unapofika sehemu inabidi kwanza uanze kuuliza. Na hakuna mwanaume yote anaweza kufanya surprise kama hii.
Haya ni matatizo mimi yamenikuta ndugu yako. Hali nimeshikwa, napata maumivu. Hali nimedhalilika mwenzako. Hali sina msaada mwingine zaidi yako. Hivi unajua mimi nawe hatujaonana tuna siku ngapi?
Na kama wiki
Na mara mwisho tulikutana wapi?
nilikuja hapa na
Kabla ya hapa tulikutana wapi?
ulikuja saluni.
Na nikakueleza nini na wewe ukaniambiaje?
Ina maana lile swala la Mwajuma ndio hali iliyokutokea hiyo?
Yaani mimi nimeshadhalilika ndugu yako. Nimeshadhalilika. Hali mimi nadhalilika.
Nisikilize ndugu yangu, mimi nafahamu wewe unaumia sana kuhusiana na hali uliyokuwa nayo, nafahamu hilo, lakini
Hali mimi nadhalilika.
najua
Unafikiri sura yangu utaiweka wapi?
Shomari, kuwa katika hali ya kawaida.
Sawa.
Jukumu lako ni jukumu langu, na hakikisha kwamba tutapambana mpaka kulitoa tatizo hili kwa hali yoyote, kwa mali, kwa tatizo, kwa shida na raha, lakini hali ya kuwa rafiki yangu uwe katika hali ya kawaida. Ni swala la aibu sana mtaani kuonekana kwamba wewe upo katika hali hiyo, japokuwa kwamba mwanadamu aina yoyote atajua kama ni kichekesho, kama mimi nilivyoingia hapa nikaanza kucheka, lakini si swala hilo sasa hivi. Naamini matatizo yako yote yataisha. Ondoa mawazo, utafikia tamati ya kutaka mwisho wa siku kujipoteza katika uhai, na hali ya kuwa tiba ipo. Mimi niko pamoja na wewe kwa shida na raha, ila kwa sasa hivi naamini kwamba tumtafute huyo mtu kabla mambo hayajawa makubwa zaidi.
Sasa huyu Shomari kaenda wapi? Mbona nyumba hapa haina mtu? Halafu anaondokaje mtu kamwacha mgeni kama hapa? Bibi. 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 Samahani. Mimi ni mjomba wake na Shomari. Lakini sijui hawa wenyeji wamekwenda wapi. Na unaweza kunisaidia Shomari yuko wapi?
Mimi yako.
Ha? Wewe ndio Shomari? Ndio wewe? Hebu niambie. Kuna nini kimetokea mpaka umekuwa hivyo?
Mimi najikuta tunakuwa hivi. Kila siku tunavyozidi kusonga nazidi kubadilika tu.
Sasa ina maana unataka kuniambia mjomba hujui chochote kinachojitokeza mpaka umekuwa hali hiyo?
Mjomba, ilikuwa hivi.
Unaelewa? Yaani kwa muda tunakufunzia hii inaonyesha jinsi gani uko ndani ya moyo wangu. Na bado nahitaji uwe mpenzi wangu.
Mimi sihitaji kuwa na mtoto sasa hivi. Wewe vipi? Mbona unashindwa kunielewa?
Basi kama labda nimekukwaza.
Nitakuzingua, naomba usishike. Sawa.
Umpate Mwajuma na uilee ile mimba. Umenisikia? Usipotekeleza hilo, Kitakachokukuta usimlaumu mtu yoyote.
Hivyo ndo jinsi ilivyokuwa mjomba.
Ile lishakuwa tatizo sana mjomba. Yaani sijui naanzia wapi wala namalizia wapi. Na ukizingatia mimi ndio kwanza natoka safari sasa hivi. Lakini tutajua nini cha kufanya hapo mbele. Mere. Mere.
Be.
Mimi natoka.
Sawa.
Kwa hiyo mgonjwa yuko ndani.
Hakuna shida shemeji.
Haya, utakuwa unamwangalia angalia, lakini uwe na tahadhari. Sio mtu mwenye hali yake.
Hakuna shida shemeji.
Haya.
Sawa.
Shomari, macho yangu naota. Haya, viereje? Eh? Kulikoni mwenzetu? Nasema na wewe, sisemi na mti. Yamekupata yepi? Eh? Yalokusibu mpaka kwenda kujifanya kama kinyago yepi? Eh? Nasema na wewe Shomari. Haya, umekutwa na balaa gani mpaka kwenda kujigeuza mwanamke? Eh? Unajitia wazimu eh? Ndiyo. Unajitia na alokudanganya umependeza nani? Umekaa kama kinyago cha kula daku. Alokuambia umependeza nani? Sasa sikia nikwambie bwana. Mimi kwangu mambo hayo marufuku. Kuondoka kidogo tu kurudi umejigeuza mwanamke. Eh? Haje ningekaa siku zote huko. Hata sijui ungelifanya balaa gani mtoto wewe. Sasa nakwambia, mimi mambo hayo kwangu hakuna. Mambo hayo kwangu mimi sichukui. Kama wewe mjomba wako wewe kunyamazia, mimi sichukui. Naingia ndani bwana kama wewe. Nikitoka nisikukute. Tena ufanye kutoka na nuksi zako, ufanye kutoka na balaa lako. Umenielewa? Sasa jifanye bubu, jifanye kiziwi. Nakwambia kama walokuambia ujifanye hivyo unajidanganya. Tena umepotea kweli kweli. Laana kuma. Nisitoke. Nikitoka nikukute hapo. Kaka.
Dada. Dadake.
Sitaki.
Njoo bwana nipe habari za Mwanza mwenzako.
Sitaki kwanza nabadilisha nguo. Shomari. Umenielewa hujanielewa? Eh? Nimekwambia sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Unanitania? Kama mjomba wako kalichekea, mimi siwezi kulichekea. Unataka kuniletea laana kwenye nyumba yangu? Eh? Au unataka Sodoma na Gomora? Ndio. Nasema na wewe. Sirudi nyuma. Haya, fanya kutoka. Kama mjomba wako anayafurahia, mimi siyafurahii. Unanielewa bwana kama wewe? Haya, huko. Haya, fanya kuinuka. No, sijapata kuyaona. Ndio kwanza nayaona kwako. Una wazimu.
Dada.
Kwa hiyo nyie hii hali ndio mmeifurahia, si ndio? Na mmemwacha akae hapa eh?
Shomari ana matatizo dada.
Matatizo gani? Kwa hiyo matatizo ndo akajigeuze mwanamke eh?
Subiria tu shemeji atakuja kukuambia.
Tena ninamsubiri aje kunieleza maelezo yaliyonyooka, sio anieleze maelezo ya kupindapinda. Tutaishije sisi hapa mtaani eh? Watu watatuelewaje eh? Umeona wapi mwanamume akavaa mawigi akajitia malipstick mambo gani hayo eh?
Yalompata ni makubwa dada.
Sasa ndo nasema yawe amempata haya kumpata akae huko nje mpaka aje kunieleza huyo shemeji yako. Umenielewa vizuri? Huyo mjomba wake anieleze sentensi inayoeleweka. Hajanieleza sentensi ya kueleweka. Shomari sitaki kumuona hapa
Wewe msubirie tu shemeji atakuja kukuambia.
tena. Ninamsubiri vizuri aje kunipa sentensi iliyonyooka, aje kunieleza maneno yatakayoniingia kwenye akili yangu.
Lakini hivi sikubali. Tena huko nje asiingie humu ndani.
Lakini dada, Shomari ni makubwa dada, msimfukuze dada.
Ala. Nichanganye mimi. Haya, nijalie habari za hapa vipi?
Hapa safi, sijui za huko.
Uko salama tu. Leta upuuzi hapa. Fanyie huko upuuzi wenu. Sio humu ndani. Wala.
Habari za safari mke wangu?
Salama.
Ndio, umerudi salama.
Namshukuru Mungu.
Karibu nyumbani kwako.
Nimeshafika. Haya mwenzangu.
Naam.
Mambo gani haya? Yamekuridhisha kabisa. Tena yamekupendeza. Eh?
Unajua mke wangu, kwanza punguza hasira na unatakiwa uwe mtulivu ili tujadiliane kwa makini juu ya jambo hili. La msingi uwe mpole ili tuliangalie.
Naanzaje kuwa mpole? Kwa hali hii niwe mpole? Utanisamehe. Mungu aninusuru. Akite. Naanzaje kuwa mpole? Hmm? Hali kama hii. Kweli?
Ndio maana nikasema ungekuwa mpole ili nipate angalau nikuhadithie nini kilichotokea mpaka ikawa hivi.
Ni hadithi.
Kiukweli ni historia ndefu. Tangu ulivyoondoka kuna mambo yalijitokeza mpaka ikawa
Binadamu wabaya.
yaani sana.
Wabaya. Kwa hiyo wewe umechukua hatua gani mwenzangu?
Yaani ndio mpaka sasa sijachukua hatua yoyote, na ndio maana nikasema tujadiliane, inawezekana ukanipa fikra za kufanya juu ya kumsaidia huyu kijana.
Maana ningemhukumu mtoto bure. Haya, hali hii tutakwenda nayo vipi mume wangu? Nani atatuelewa? Eh?
Ndio hapo nikakwambia uwe mtulivu ili tujadiliane na nipate fikra yako sasa tufanye nini.
Mume wangu, mi yote hapo umeongea nimekusikia. Kiukweli, mimi kama kuna kitu kichwani kwangu, yaani na kinanijia kabisa ile nakiona.
Labda kitu gani unachokiona wewe?
Na mume wangu, twende kwa mtaalamu, tutafute mtaalamu. Ili swala umelifahamu uzuri.
Fahamu sana mke wangu, lakini mke wangu unanijua mimi katika maisha yetu, mimi si mtu wa kujua wataalamu na si mfuasi sana wa mambo hayo. Sasa wataalamu tunafanyaje?
Mume wangu, uliona nani katoka hapa kaenda kwa mtaalamu bila shida? Shida ya mtu ndo inamfanya mjue mtaalamu. Wote unaona kwa wataalamu wa shida zao ndo zimewapeleka. Sasa sisi tunajuaje mtaalamu? Tulikuwa na shida, lakini leo shida yetu ndio itatufanya tuwajue wataalamu. Ili swala kulifumbia macho mume wangu. Tatizo lile mume wangu. Wao si wamefanya?
Ndio.
Na sisi tufanye.
Sawa mke wangu, nimekusikia na ushauri wako nakubaliana nao.
Ndio maana Waswahili wanasema ukijua huu mzee anajua huu.
Sasa unajua jua hili.
Sasa kama wao walienda kusini, sisi tuende kaskazini. Wameanza, sisi tunamaliza.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri sana mke wangu, na mimi nashukuru sana kwa ushauri wako.
Ehe.
Lakini sasa nataka nijue huyu mtaalamu sisi tunampataje?
Yule rafiki yako yule. Mimi nikakukataza kwamba yeye muongo. Huyu kaambia watu rafiki zako ya rafiki yako atakucheka. Huyu kama sio mdogo wako basi umfanye yeye mwanao. Yule bwana kidogo mrefu mrefu hivi, rangi yake hadharani.
Au unamzungumzia Chao?
Swadakta. Nilikuwa napenda kumwita chawa akakasirika. Huyo huyo yule mjanja mjanja.
Basi sawa.
Lazima atatuonyesha njia.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Na pia nashukuru tena kwa ushauri wako na kuahidi kwamba yule bwana kesho mimi nitamtafuta au kesho kutwa ili nimpigie simu nijue atanisaidia.
Mpigie.
Baada ya kumpigia simu naona kila kitu kitakwenda sawa.
Bora fanya hivyo.
Sawa.
Jamani, kiukweli mimi masuala ya uganga waga siamini. Ushauri wangu mimi labda mngemrudisha kijijini tu.
Mke wangu, una chochote cha kuzungumza kuhusiana na masuala ya Bwana Chao?
Sio chochote, nina mengi.
Ndio.
Samaki tu ndo nina maji mdomoni.
Ndio.
Jamani, hili swala limefanyika huko kwenye mambo ya mazingara la kishetani shetani. Nafikiria tutalimalizaje? Lazima tulimalize kishetani shetani. Wewe hupendi, hujakutwa shemeji, lakini likikukuta baba, naona wewe ndio utakaye kuona kesha na kugaragara makaburini. Sasa mnatakaje? Kumbuka mtoto wa watu mume wangu. Tumemchukua kwao mzima, tunamrudisha leo kama hivi kweli?
Bwana Chao, ni kweli wazo lako zuri, lakini mimi na babake Shomari ni watu ambao tuna mahusiano mazuri sana, na nilimchukua nikawa naye hapa hivi leo kama namrudisha hivi, yeye atanielewa vipi mimi? Labda kama una chochote cha kuongezea hapo, mimi ningeomba ungesema.
Hiyo hasama juu ya uhasama.
Mimi nilikuwa naomba kwamba angepelekwa hata hospitali akaenda kuchekiwa akili yake kidogo.
Daktari na maziwa yale. Tumbo lilo utafikiri anajifungua sasa hivi. Mawigi yale. Sema kingine ndugu yangu. Mimi acha nikwambie. Watu wengi hujifanya tu wao hawataki mambo ya Uswahili, hawataki asikwambie mtu. Hii dunia ya leo imetawaliwa na hayo mambo ya Kiswahili. Tena kila mahala na kila chanzo tunachoona cha ugomvi, cha joza nini, cha nini na nini, basi ujue Uswahili unahusika kwa nafasi kubwa tu. Huko bwana kama wewe, na asilimia kubwa wanasema hawataki ndio hao wanagaragara makaburini, wanavunja manazi njia panda. Bwana, halija kukuta Lingekukuta ndugu yangu ungefyaratuka makaburini, ili mradi tu lako lirudi salama. Mimi jamani, tuseme haya na yale kama waja wa dhambi. Langu moja, twendeni kwa wataalamu. Mume wangu mtoto wa watu.
Jamani, hata mimi nilikuwa na ushauri kama itawezekana.
Naam.
Kama ulivyosema kaka kwamba wewe na Shomari wazazi wake mna mahusiano mazuri. Nilikuwa na shauri kwamba kama inawezekana mchukue Shomari mwende naye kule kijijini kwa wazazi wake ili mkaweze kutatua tatizo kwa pamoja.
Anasema wengi wapi? Haya, mtakapojadiliana mkakubaliana, haya mimi tena itakuwa hivyo hivyo.
Tuona sawa, tuache tuangalie nini tu.
Basi hamna tatizo, si kilichotuleta ni hicho tu, acha tuondoke na bibie pale, hamna kitokea kingine utanijulisha.
Sawa.
Haya. Pole sana na matatizo.
Sasa. Karibu.
Haya, asante.
Vipi? Shomari.
Dada! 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 Shomari anaondoka.
Jamani, yuko wapi tena Mungu wangu?
Shomari anaondoka. Mimi sijui, tuondoke.
Yuko jamani, Mungu wangu, huyu mtoto jamani.
Amna bwana, lazima tukwambie na wewe. Kutwa nzima huna kazi ya kufanya. Hivyo ushamuona muda wote hapa. Sijui anachokifanya kitu gani hiyo simu. Muda wote anakupigia.
Mama unaona gere.
Maana sasa umekuwa huna kazi ya kufanya. Hivi wewe hujamuona mwanawe? Kutwa hapana, huyu amezidi.
Mambo ya vijana hayo.
Hapana jamani, hapana. Awe anapika eh. Sijui anafagia, sijui anaosha vyombo. Jamani muda wote.
Mama hujui tu burudani ilokuwa humu. Yaani hapa na chati natumia na picha hadi raha.
Ndio unasikia siku hizi ulimwengu wa dijitali ndio huo.
Baba, kumbe unajua eh?
Najua. Huyu mamako hajasoma huyu. Unafikiri kaenda shule?
We nitakudhalilisha. Usitake nikudhalilishe mbele ya mtoto hapa. Nisingesema ungenitaka na nyodo uliokuwa nayo wewe na kashfa uliokuwa basi tuyaache haya.
Ah, basi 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 bwana.
Sasa hivyo ndio vilivyokuponza. Ehe, marafiki kutumiana sijui mapicha sijui vitu gani vitu gani ndio hicho.
Ah, kumbe hayo unayajua sio? Unayajua eh? Unalijua hilo eh?
Nawe una dogo.
Basi nimesema nimeuliza tu.
Mambo hatukai tukacheka wakati mwingine.
Halo. Eh, habari gani? Ndio hamjambo huko? Ha? Eh? Amekuwaje? Shomari? Eh. Eh? Shomari amefanya nini? Haya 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 haya. Haya haya. Sawa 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 sawa. Wewe.
Baba,
Huyo kijana alikupa ujauzito, picha yake unayo?
Ndio aliyekupigia, kuna kitu gani mbona useme?
Nakuuliza, una picha yake alikupa ujauzito?
nahisi nitakuwa nayo baba.
Mbona useme kuna kitu gani?
Unataka kujua picha, nipe, unayo picha?
Nahisi nitakuwa nayo baba.
Hata sijui nasemaje. Mwaka wangu mimi. Mwaka wangu jamani. Mwanangu. Mwanangu jamani. Nikuone mama, rudi. Wewe ndio baba. Wewe ndio babangu. Rudi nikuone. Inaniuma mie.
Mama nyamaza. Sasa ukilia hivyo.
Naweka wapi sura yangu? Mungu ingilia kati. Bila wewe siwezi. Mungu mponye mwanangu. Magumu yamenifika mwenzenu. Mwaka wangu mie.
Mama chukulia tu kawaida mamangu.
Mwaka wangu mie.
Mama nyamaza. Sasa ukilia hivyo mimi unanipa hali gani lakini?
Mungu ingilia kati.
Mama, tumwachie Mungu mama yangu. Vumilia tu mama yangu, ukilia mimi mwenyewe unanipa wakati mgumu mama. Mimi sijui nifanye nini mama yangu.
Hujui tu wewe, hujui kwa sababu wewe ni mtoto. Naumia mie, naumia mwenzenu.
Mke wangu, naomba unisikilize basi. Najua nimefanya makosa. Naomba unisamehe. Ila nitafanya kila jitihada. Naomba usiwe na huzuni sana. Atapona tu, wala usiwe na wasiwasi tena. Tuliza moyo mama. Sawa mama. Nitahakikisha kwamba mtoto atapona. Na nitamrudisha hapa salama kabisa. Sasa mbona unijibu? Umenielewa lakini?
Hauna ulichokisahau?
Ah, sijasahau kitu. Sijasahau. Haya mama. Mimi sasa nakwenda. Lakini nakuhakikishia kwamba mwanetu nitamleta salama.
Hilo ndo la msingi. Yaani mimi kitu ambacho nakuombea ni kwamba ukiingia kwenye uwanja huu hakikisha kwamba uko na mtoto.
Sawa wala
Umtafute kadri ya uwezo wako, umpate mtoto na urudi naye.
usiwe na wasiwasi. Nakuhakikishia kwamba nitafika pale, nitamchukua mtoto na atakuwa salama tu, nitamleta. Eh?
Kila la heri.
Haya, mimi nakwenda. Mkae salama eh?
Na ufike salama.
Haya, asante.
Nakuombea.
Haya, usiwe na shaka. Mimi sielewi kitu, sielewi hata kidogo. Haiwezekani, mimi siwezi kuelewa. Sielewi kabisa.
Sikiliza ndugu yangu, hebu kuwa mpole. Unajua unapokuwa na hasira hatuwezi kujadiliana tukafikia mwafaka,
Tujadiliane nini sasa?
lakini punguza hasira, punguza hasira, tuzungumze kwa kuelewana, tutafikia mwafaka ndugu yangu.
Tujadiliane mtoto katika hali kama hii? Sasa mimi sielewi kwa nini mtoto wangu yuko katika hali kama hii. Amekuja hapa mzima. Eh? Ametoka kijijini mtoto mzima. Sasa leo inakuwaje yuko katika hali kama hii?
Ni kweli hilo jambo kama lilivyokugusa wewe, hata sisi pia linatugusa, eh?
Mimi hata sikubali kabisa. Mimi ninachotaka, nataka mtoto wangu mzima. Wewe unadhani hili jambo ni jambo la kawaida hili? Mtoto wangu mimi yuko katika hali kama hiyo, nafikiri kawaida?
Ndio maana
Unaona nadhani kwamba hili ni hali ya kawaida hili?
si jambo la kawaida.
Sasa unaniambia nini?
Nasema shikamoo.
Marahaba.
Nimekuja kuleta taarifa.
Taarifa.
Shomari amegongwa na gari. Shomari.
Yeye ndo ndugu zake yule mgonjwa aliyogongwa na gari eh? Nasikia.